Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya Dida kufariki na mengi kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mpendwa wetu Dida ambaye alikuwa ni mtangazaji wa pale kwenye kituo cha Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham. Sasa inaelezwa kwamba Dida baada ya kufariki pengo lake limeonekana halijazibika. Sasa baada ya Juma Lokole na watangazaji wenzake kujaribu kuwaweka watu kati, kujaribu kuambia jamani, kitu hiki kitu kile, inasemekana kwamba pengo lake halijazibika kabisa. Hata ukisoma kwenye comment, kwa mfano ukiangalia Kajala akarudisha penzi kwa Harmonize, na kusomea comment za mashabiki ambao wameweza kukiangalia hichi kipindi cha Mashamsham mwanzo mpaka mwisho, utanielewa maneno yangu. Inaonekana Dida mambo hayaeleweki, hakuna aliyeziba pengo la Dida. Mmoja huyu akaandika hivi, huyu dada alikuwepo toka kipindi cha Dida anaumwa, ila hakuwa anasemwa, na waja nao Dida kafariki ndio mnaanza kumsema maskini, au sio? Haya, simjui Fida wala huyo dada, ila naamini tu waja wanachuki, si wakamwangalia Maria Lulu wanavyomsakama. Basi kwa ndo alitamani mwenzie atoweke. Mnasema mnaosema huyu dada hajafiti hiki kipindi, nyie mshaiona wapi mtu anaweza kurepresiwa? Kazi lazima ziendelee. Hata wewe unaisoma comment ukifa hakuna atakayekuja kama wewe. Aya, potea. Mwingine akaja hapa akasema huyu dada hajaendana na hicho kipindi kabisa. Hajaendana na hicho kipindi na ameonekana kupoa mno. Sasa watu wameonekana kumjibu. Mmoja anasema kwamba kabisa wachawi tawajua, abaki Azam kutuburudisha kule kwenye sauti za tamthilia. Mrithi wa Dida ni Idris Kitaa, ndio maana yupo hapo, na huyo dada ni mrithi wa Idris. Yeah. Kwa hiyo tunaona kiti alichokuwa anakalia Dida amekaa Idris wa Kitaa. Mmoja akasema endana nacho wewe, kweli kabisa, huku hajafiti. Wamchukue Suzi bare pale tu. Wanasema roho yako imejikunja sana. Mwasema huyu dada yupo poa tu, bora aje Dr. Kumbuka. Aje Dr. Kumbuka pengine anaweza ku replace, kwa sababu tunaona Dida aliweza kumuibua Dr. Kumbuka. Na Dr. Kumbuka unayemwona sasa hivi ni zao la Dida. Dida ndiye aliyemshawishi Dr. Kumbuka kuwa mtu wa namna ile, na akampika na akapikika. Unaona yuko EFM kule na ETV na tunaona anafanya fresh. Kwa anasema pengine Dida nani kuhusiana na kumrithi Dida, pengine Dr. Kumbuka anaweza kumrithi. Mmoja akasema kwa hiyo huyo ndio mrithi wa Dida au bado wanamtafuta? Mwingine anasema kwamba bado anajitafuta. Mmoja akaandika kwamba tumlete wewe, huyu mtu anaweza kukava nafasi ya Dida. Anasema kwa hiyo huyu Dida ndio mrithi wa, kwa hiyo huyu ndio dada ndio mrithi wa Dida. Mmoja anasema kwamba acheni unafiki, dada watu yuko vizuri, kwanza sauti na flow, alafu anajua kushitua, au sio? Haya, msema huyu Hadija ni mtangazaji au ni mgeni hapo sema maana akisema maana anaitika itika tu, sielewi anaitika nini. Haya, nakusomea majibu hapa. Anasema some people are naturally, kwanza kwa ile tension ikajitahidi, hawa ndio wanafanya watu wapoteze confidence. Yuko audible vizuri na hanati hivyo, wampe muda hata improve. Si unaona hata kwenye soka mtu mgeni wanaanza kumshambulia. It's hearted, binadamu wanachuki sana na hata asiyekuwa na kosa. Kwanza nani kasema pengo la fulani lizibwe? Kila mtu ni tofauti na anafanya kwa namna na nafasi yake. Hata hili swala la elimu, hata kwenye elimu ya darasani bado inaonekana kuna shida kwenye jamii yetu. Haya, mmoja kaandika kwamba Juma naye kama chumvi, ila sasa imekuwa Kolo Queen ka. Mwasema mwakini yule wa kijiwe Nongwa Zai ataweza kidogo hata kwa asilimia 50 zaidi. Huyu hapana, awekwe kusoma magazeti. Kwa hiyo wengi wamemshushia hizo comment. Mwingine akasema Mashamshamu imepoa, hainogi hata kusikiliza, pengo la Dida hakuna wa kuliziba aisee. Mmoja akasema kwani faida walioishiwa la NSC. Haya. Mwingine akasema kwamba huyo hiyo akasema kwamba huyu dada kidogo amefiti, amechangamka ajira. Kamfoni Dida basi na chuki zenu. Kwa hiyo watu wanaonekana kumponda sana huyu mwanadada, akisema kwamba hafai hata kidogo, kwa sababu maoni ukizidi kuyasoma wanazidi kushusha comment za matusi. Kwa hiyo dondosha maoni yako niambie, je, Waliotazama, kama umetazama kipindi cha Mashamsham, unahisi huyu mwanadada anafaa? Mnashauri yako, hakikisha na subscribe.